Hiyo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu ya kuweza kuondoka zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa color sawa na rangi na yote, kwamba tushajiunga na sisi na entertainment yote makali ambao una deserve kuyapata kutoka kwetu. Tinga namba moja anazungumzia Elly Media, tuko ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Moja kati ya story ambayo inazidi kumweka headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamhusisha mwanadada ANJELLA the Black Queen, moja kati ya wadada pekee ambao walishawahi kubahatika kuweza kumwaga wino katika record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahar HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni ule ugomvi au utofauti ambao unaendelea kati ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahar pamoja na mwanadada ANJELLA the Black Queen. Sana tani kusogeza na kila kitu ambao kinazidi ku happen. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section, utakometisha like nobody's business. Lakini pia nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka na mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Mnasema mnatupenda na mnaelewa kila kitu ambacho tumekuwa tukikifanya kinakufanya wewe uendelee kujifeel more energetic na motivated to our job na unazidi kutusupport. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE hajamfukuza ANJELLA na ANJELLA hajaondoka kwa uzuri kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Ni kwamba ANJELLA ameondoka akiwa na utofauti na HARMONIZE. Moja kati ya issue ambayo ameweza kudhihirisha kwamba ANJELLA ameondoka katika record label ya Konde Music Worldwide ikiwa mambo sio mazuri ni moja kati ya clip ambayo I mean audio, na ile voice note ambayo iliweza kuvuja, na voice hiyo ilikuwa anasikika ANJELLA, na ANJELLA alichokuwa anakizungumza ni kwamba this time around anamuomba Mange Kimambi asiposti kitu chochote kinachohusiana na yeye kuweza kuvunja mkataba, lakini anachokisubiria ni yeye kuweza kupewa zile haki zake kwa maana ya kurudishiwa digital platform zake, lakini pia kuweza kupewa zile copyrights zake ili aweze kuendelea na kazi kama ambavyo ilikuwa planned to be. Sasa HARMONIZE kupitia katika wimbo wa Champion akiwa na mtu mzima Kontawa ni moja kati ya ngoma ambayo ilitoka siku ya tarehe 15. Ni ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa this time around. Ndani ya ngoma hiyo HARMONIZE kunavyo baadhi ya ujumbe ambao ameweza kuportray kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakitegemea muziki wake, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika mle ndani ni kuandika the way ambavyo aliweza kutoboa mbele ya Mkubwa na Hatari, lakini pia aliweza kutoboa mbele ya Salamu ambaye kwenye hiyo nyimbo ameweza kumbatiza Kipala, lakini pia ameweza kutoboa mbele ya Asek wa Tandale, ameweza kumpa jina Diamond Platnumz kwamba ni Asek wa Tandale, na hiyo ni kutokana na the way ambavyo Diamond amekuwa akifananishwa kimuonekano hivi karibuni na msanii Asek, lakini the way ambavyo Diamond Platnumz kwenye baadhi ya nyimbo amekuwa akikopi style za kuimba za Asek. Sasa baada ya kuwa ameongea vitu hivyo, lakini pia aliweza kuongezea kuhusiana na wasanii ambao wamejiondoa au wameondoka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima HARMONIZE. Wakati ya kitu ambacho amekizungumzia ni issue ya Kill pamoja na Chid kwamba haikuwa risk ya wao kuweza kuendelea kusustain katika record label ya Konde Music Worldwide. Lakini issue nyingine pia ambayo ameweza kuigusia mnyama mkali HARMONIZE kupitia katika wimbo huo ni issue ya ANJELLA kwamba kuna watu ambao waliweza kumshika akili na kuna vitu pia nyuma alishia kuviandika kuhusiana na ANJELLA siku za hivi karibuni. Moja kati ya kitu ambacho ameshakiandika mnyama mkali HARMONIZE kuhusiana na ANJELLA ni kwamba hamdai hata shilingi 100, lakini pia ameweza kuweka wazi kwamba kama kuna mtu ambaye anahitaji kuweza kumsaidia mwanadada ANJELLA the Black Queen, anaweza pia akajitokeza kwa ajili ya kuweza kumsaidia kutokana kwamba yeye hana mkataba naye wala issue yoyote. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kusema.
Mtu mzima Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitake over this time around katika game la muziki wa Bongo Flava. Kwa unaweza kuona the way ambavyo this time around kuna kakitu kama mtufuano kidogo kati ya ANJELLA pamoja na mnyama mkali Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mnyama mkali Tembo Jeshi, mmoja kati ya kijana ambaye tunamfahamu baada ya kujiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015 na kuweza kujiondoa chini ya record label hiyo ikiwa ni mwaka 2019. Well, you got to know kuna vitu vingi ambavyo nahitaji mimi niweze nikusanue kutoka Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media, lakini pia ukisha dropisha maoni yako comment section na commentisha kinoma noma wanetu kutoka pande tofauti tofauti, kwa kuzungumzia kina Angelina Kasembe na Ima na Job ya Mungu Nene Kafasi Ngolongo Mr. Sinia Ashim Chaoga, ni watu ambao wamekuwa wakitusupport like nobody's business. Wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. We do appreciate your love, you make us more energetic and motivated to our job, na kuhakikisha unapata ule unyama wetu mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kuupata. So let us all see, najua maoni yako tuweza kuniambia, je, mwanadada ANJELLA the Black Queen atakuwa amefeli yeye kujiunga na I mean kujiondoa katika lebo ya KMW au atakuwa ametisha like nobody's business? Utaweza kunijulisha kupitia katika comment section kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea kutoka katika lebo ile ya Konde Gang ya mnyama mkali Rajabu Abdul Kahar. Bana, usisahau kuniwekea maoni yako kama ambavyo nilikwambia, lakini moja kati ya sababu ambayo inatajwa kwamba ni moja kati ya sababu ambayo imeweza kumuondoa mwanadada ANJELLA the Black Queen kutoka katika lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sababu mojawapo ambayo inatajwa ni Tajiri Kinasa Msukuma kwamba ndiye mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha kumuondoa ANJELLA the Black Queen kutoka katika lebo ile, kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanadaiwa kumshawishi ANJELLA kwamba inabidi ajiondoe katika lebo hiyo na ANJELLA akaweza kufanya hivyo. Hatujaweza kujua kwamba itakuwa vipi kwa upande wa Kinasa Msukuma. Je, ataendelea kummanage au atampatia tu mtaji wa kuweza kuendelea na muziki wake? You got to know, you got to know more what to say. Utaweza kushare na sisi baadhi ya experience kwenye comment section, lakini utakuwa umetisha, lakini nobody's business kushare comment yako. Wanetu kutoka pande tofauti tofauti, we do appreciate your love. Never forget to comment kwenye comment section. I got no more to say. Just thank you and sign out. Boom.